Shukisha bwana, ongeza tano, 136. Mungu wa neema, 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 ameniokoa, ameniinua, amenikomboa, amenitakasa, Mungu wa neema, Mungu wa neema.
Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema.
Wacha nikufunze style. Look at me.
Okay.
Tunaanza 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ai. Wewe.
Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Saidia kuku. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Amenikomboa, ameniinua, amenitakasa, amenibariki.
Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema.
Wapi vigelegele? Haleluya!
Hallelujah.
Watu wa Mau.
People of Mau.
Ay, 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 ay.
Hey, yeah.
Mungu wa neema.
God of grace.
Mungu wa neema.
The Lord of grace.
Mungu wa neema.
The Lord of grace.
Nimekukujia leo.
Have come to you tonight.
Watu wa Mau.
Men and women of Mau.
Today is your day.
Leo ndiyo siku yako.
Today is your day.
Leo ndiyo siku yako.
Somebody, somebody.
Na mtu pale.
Today is your day.
Leo ndiyo siku yako.
That the Lord Jesus
Bwana Yesu
has visited you.
Amekutembelea.
Hallelujah.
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 Mungu wa neema.
Mungu wa neema. Mungu wa neema. Mungu wa neema. Mungu wa neema. Mungu wa neema.
Ametubariki.
Mungu wa neema.
Ametukomboa.
Mungu wa neema.
Ametutakasa.
Mungu wa neema.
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 Yelelele.
Mungu wa neema.
Ametubariki.
Mungu wa neema.
Ay, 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 ay.
Mungu wa neema.
Hallelujah. Hey!
Hey!
Kaa tu hapo, kaa tu hapo, kaa tu hapo kwa hiyo temple.
Maintain at that temple.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa nini?
The God of what?
Hallelujah.
The God of grace.
Give your neighbor high five.
You can give your neighbor high five.
Mungu wa neema.
God of grace.
Mungu wa neema.
The Lord of grace.
Mungu wa neema.
The Lord of grace.
Hallelujah.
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 And by the way, before I forget,
Na kabla sijasahau,
my name is Felix.
Naitwa Felix.
Hallelujah.
Hallelujah.
My name is Felix Bahoya Nyanje.
Felix Bahoya Nyanje.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
I come from Kakamega County.
Natokea upande wa Kakamega, Mumias, Ambapo sukari inatengenezwa.
Mumias, where sugar is processed. I am a lawyer by profession.
Yeye ni Mluya kwa taaluma.
I thank Jesus that I've landed in Mau.
Na namshukuru Mungu Ya kwamba nimefika Mau Narok,
Mau Narok, where cold is part and parcel of the life.
Ambapo baridi ni part na nafasi katika maisha.
Yani ni sehemu ya maisha.
Oh my God, say it again.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
If you want to prove that cold is part and parcel of Mau, come and check.
Kama unataka kujua baridi ni kiungo katika maisha ya watu wa Mau, You can ukuja uangalie.
Come and check my nose. If you don't believe my nose, you can forward your credentials to Mtumishi Kuria.
Kama hutaamini yake, Unaweza peleka.
Hallelujah.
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 But we thank Jesus because out of that coldness, he has protected us.
Lakini tunamtukuza Yesu maana katika hiyo baridi Angali ametulinda.
He has preserved us.
Angali ametuhifadhi.
Nobody has lied down because of pneumonia.
Hakuna ambaye amelala njaa kwa sababu ya pneumonia.
He has preserved us.
Ametulinda.
He is Jehovah.
Yeye ni Yehova.
The Alpha and Omega.
Alpha na Omega.
Alijua April I'll be here.
He knew. Mwezi wa nne Nitakuwa hapa.
Hey!
And that's why he prepared the weather.
Na ndiposa akaandaa anga.
And today I told Jesus, if it pleases your heart, just as Joshua prayed to hold the sun, I told Jesus, when it rains, people of Mau will run away.
Na leo nikamwambia Yesu, kama itapendeza moyo wako, kama vile Yoshua alivyoomba kwamba usimamishe jua, nikamwambia Yesu, ikinyesha watu ambao watapotelea mvua,
And I don't want them to run away.
na sitaki wapotelee mvua.
So Jesus, hold the weather.
Kwa hivyo Yesu, shikilia anga.
Celebrate Jesus.
Mpigie Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Mungu wa neema.
Mungu wa neema. Avino vini. Okay.
Wacha tu, okay.
Okay.
Hallelujah.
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 Today I want to show you something very brief in the Bible that many people are just passing across it, but they don't understand the depth and the strength of that Bible verse.
Leo nataka niwaonyeshe kitu kwa nafasi ndogo katika Biblia ya kwamba wengi wanaipita tu, lakini bado hawaelewi ukina na uwezo wa hiyo neno lililo katika Biblia.
Hallelujah.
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 Praise Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Somebody call for him to Mishkuria.
Mtu nitafutie Kuria.
I want him to read for me some verses here.
Nataka nisomee vifungu kadhaa hapa.
Hallelujah.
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 Praise Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
People of the other side, just wave unto me.
Wapendwa walio ng'ambo ingine, nipungie mikono yenu.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Thank you so much.
Asante sana.
There in the middle, wave unto me.
Hata kule katikati, nipungie mikono yenu.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
People of the other side, wave unto me.
Watu wa upande mwingine, nipungie mikono yenu.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today we are here to proclaim the love of Jesus.
Leo tuko hapa kutangaza pendo la Yesu.
The love of Jesus.
Pendo la Yesu.
Yes, it is planted.
Oh yeah, my God. Wow.
Hey!
Hallelujah. Shataske varande. Mungu wa neema. Mungu wa neema. Mungu wa neema.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is a phone that has fallen down when we were dancing here and there.
Kuna simu imeanguka wakati tulikuwa tunaimba.
If you've picked it kindly,
Ukiipata tafadhali
you just bring it here.
utaileta tu hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. And if you go with it, I will just make a prayer for you and you will not have peace.
Aha. Na ukitaka kuenda nayo ni ombi tu, nitaomba tu na amani utaisahau kweli.
So before you don't have peace, return the phone.
Na kabla hujakosa amani, rudisha, na hii ni serious.
Very serious.
Amani itakosa.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtumishi, I don't.
Oh yes. Oh yes.
This vehicle, it is not stopping anywhere.
Hii gari sasa haisimami.
Let's go, sir. This vehicle, Hallelujah.
Hii gari.
The phone. The phone is there. Clap for Jesus.
So don't pigia sasa, usiombe.
All right.
Yes, I will not pray for them.
Don't pray.
Hallelujah.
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 Amen.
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 Hallelujah.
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 Mtumishi, songa, songa.
Come closer.
Avoid interruption. Songa, songa.
Hallelujah.
I want somebody shughulikia huyu rafiki yangu.
Hallelujah.
Tumishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Hallelujah. In the Bible,
Hallelujah. Biblia.
Bible.
in the Bible, in the book of John,
Kwa Biblia.
Kitabu cha Yohana mlango wa 3 na hapo 16.
chapter 3 and verse 16. Let's go.
The Bible says, for God so loved the world.
You are too fast.
Hallelujah, sorry. For God so loved the world.
Mtumishi, give us power. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For God so loved the world
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Uh-huh.
that he gave his only begotten Son, that whoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Uh-huh. Oh, yes. Hallelujah. I don't know if you are understanding this verse.
Sijui kama unaelewa kifungu hichi.
I know some of you, that is your Sunday school verse.
Najua wengi wenyu hicho ndio kifungu chenu cha Sunday school.
Many people, they normally recite that verse.
Wengi wanakariri kifungu kile.
And when they are in Sunday school, they put their hands in front and they say, mbele yenu, we are Sunday school from Lokichar.
Na wakati walikuwa kwenye Sunday school, waliweka mikono yao mbele na wakasema before you, sisi ni Sunday school kutoka Lokichar.
We are ready to present a memory verse.
Na tuko tayari kuwakaribisheni kifungu cha Biblia, na kwa pamoja wanasema
And together they say, John chapter 3 verse 16.
Yohana 3 mstari wa 16, Biblia yasema,
The Bible says, for God so loved the world.
kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
And their Sunday school teacher is there behind saying, you stand well.
Na mwalimu wa Sunday school ako pale na wewe simama vizuri, weka mikono mbele.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanaye wa pekee,
that whoever believes in him
na ili awaye yote mwaminie asije akapotea, bali awe na uzima wa milele.
should not perish, but have everlasting life. Without knowing the strength and power of this verse, the Bible tells me, my brother, that God our heavenly Father, he loved us.
Bila kujua power, uwezo na nguvu wa kifungu hiki, Biblia inaniambia hivi ya kwamba Bwana wetu wa mbinguni alitupenda.
For God so loved the world.
Kwa maana jinsi Mungu alitupenda, dunia ni mimi na wewe.
Hallelujah. The world is me and you. Yes. Hallelujah. Hallelujah. He loved you.
Haleluya!
He loved the people of Mau.
Akanipenda, akapenda watu wa Mau.
Amen. For God so loved Mau Narok.
Kwa maana jinsi Mungu akapenda Mau, Mungu akapenda Mau Narok.
For God so loved Mau Narok. Yes, sir. I want this verse to enter your medulla oblongata.
Nataka hii iingie katika akilini mwako.
For God so loved Mau Narok.
Mungu akaupenda Mau Narok.
Yes. Watu wa Mau Narok, I want you to listen carefully.
Wapendwa wa Mau Narok, napenda usikize kwa makini.
Amen. For God so loved you.
Mungu akaupenda ulimwengu.
For God so loved you.
Mungu akakupenda wewe.
For God so loved you.
Mungu akakupenda wewe sana.
For God so loved you that he gave his only son, the Son Jesus Christ.
Mungu akakupenda sana hata akamtoa mwanawe pekee, Yesu Kristo.
Amen. Son Jesus Christ.
Yesu, Yesu Kristo.
Son Jesus Christ. Yes. He did not give out Kamau.
Jesus. No.
Hakutoa Kamau,
He did not give out Kiprotich.
hakutoa Kiprotich, hakutoa Bahoya, hakutoa Owino.
He did not give out Bahoya. Amen. He did not give out Owino. Hallelujah. Hallelujah. He gave out his only son.
Haleluya! Alimtoa mwanawe wa pekee, alitoa mwanawe wa pekee, mwanaye Yesu Kristo, na ili aje na afe kwa dhambi zako.
He gave out his only son, the Son Jesus Christ, to come and die for your sins. Why?
Kwa nini?
That whoever believes in him.
Amen.
Na kwamba yeyote amwaminie.
Ask your neighbor, Jesus died on the cross.
Uliza jirani, Yesu alikufa msalabani, sasa nini?
So what?
So what?
So what?
Aha.
Ndio nini kuwe?
So that what may be.
Many people are wondering, Jesus died on the cross.
Wengi wanashangaa, Yesu akafa msalabani, mbona afe msalabani?
Why did he die on the cross? Why did he die on the cross?
Mbona afe msalabani?
Why was he crucified?
Mbona akasulubiwa?
And he had power to
Na alikuwa na nguvu. My God, tutahitaje?
how do we call it? Because it's not to save. Because he came to save.
Maana alikuja kuokoa.
How do you call it, mtumishi?
Tutahitaje?
Ile ya kujitoa, alikuwa na nguvu ya kujitoa pale msalabani. I want it in English.
Ehe, kujinasua.
To remove. Hallelujah. He had power.
Haleluya! Alikuwa na uwezo.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. But instead, he decided that I will not give up.
Lakini akaamua kwamba sitakata tamaa kwa sababu ya yule mwanaume, kwa sababu ya yule mama aliye Mau Narok.
I will not give up because of that man, because of that woman in Mau Narok. I will not give up. I will not give up.
Sitakufa moyo, sitakata tamaa, sitakata tamaa kwa sababu ya yule mwanaume aliye Mau Narok.
I will not give up because of that man in Mau Narok. I will go ahead. I will go ahead and die on the cross because of you.
Nitaendelea, nitaendelea na nitafa msalabani kwa sababu yako.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe mzee ulifaa kukufa msalabani.
You a man, you were supposed to die on the cross.
Wewe mama, ni wewe ulifaa kufa msalabani kwa sababu ya hizo vituko zako.
Yeah, a human, you are the one. You are supposed to die on the cross because of what you've been doing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Because that was the tradition. Hallelujah.
Maana hiyo ndio ilikuwa mtindo na kanuni.
Amen.
You remember the two thieves on the cross?
Unakumbuka wale wezi wawili msalabani?
Traditionally, when you sin, you are hanged on the cross.
Kwa tabia, ukifanya dhambi ulikuwa unasulubiwa msalabani.
And therefore, people of Mau, I've come to remind you that you are supposed to be hung on the cross because of your sins, but because of the love of Jesus.
Na hivyo wapendwa wa Mau, nimekuja kuwakumbusheni kwamba ulipaswa kusulubiwa msalabani kwa sababu ya dhambi zako, lakini kwa sababu ya pendo La Yesu.
Somebody tell your neighbor the love of Jesus.
Ambia jirani pendo la Yesu.
The love of Jesus.
Pendo la Yesu.
The love of Jesus.
Pendo la Yesu.
The love of Jesus.
Pendo la Yesu.
Aliacha enzi.
He left the glory.
Aliacha enzi.
He left the throne.
Ili wewe upone.
That you may be saved.
Aliacha enzi.
He left the throne.
Akaacha utukufu.
He left the glory.
Ili wewe upone.
That today you may be healed.
Wewe mtu wa Mau.
Amen.
Hallelujah.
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 Jesus loves you.
Yesu anawapendeni.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Many a times people are used to the gospel of receive.
Wakati mwingi watu wamezoea huduma ama injili, Injili ya pokeeni. Aha.
Now I give you, receive millions.
Sasa ninawapani pokeeni zaidi ya mamilioni, na sasa hatimaye uende motoni.
And then you go to hell. Ask your neighbor, what for?
Sasa ni ya nini?
If you are expecting that I'll come here and tell you people of Mau, you will be blessed and therefore receive.
Kama ulifikiria kwamba nitakuja niwaambie wapendwa wa Mau mutabarikiwa, pokeeni,
Hakuna.
Hakuna.
Gutire.
Hakuna.
Gutire.
Hallelujah.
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 I've come to remind you one thing that you forgot.
Nimekuja kuwakumbusha jambo moja mlilosahau, ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliacha enzi, akashuka na akaja na akasulubiwa msalabani kwa sababu ya dhambi zako.
Jesus Christ, the Son of God, left the throne, descended, and came and was hung on the cross just because of your sins. And therefore, what you need to do is to acknowledge the power of the cross.
Na hivyo unachohitaji ni kutambua nguvu ya msalaba. Ai.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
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 Watu wa Mau, I have a question.
People of Mau, Ninalo swali kwenu.
Ni nani anaweza kutupea mtoto wake auawe hapa katikati ya barabara
Who can give his or her own child that may be killed at the middle of the road because of the thieves in Mau?
kwa sababu ya wezi wa Mau? Ili polisi wakikuja wasisumbue wezi.
That when police come, they will not disturb the thieves.
I tell you, no one can even dream of that.
Ninakwambia hakuna hata atakayeota Lakini Yesu Kristo.
But Jesus Christ. Patie bass kidogo tu. Hallelujah.
Hallelujah.
But Jesus Christ, the Son of God, decided that I will die for these people.
Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye akaamua kwamba nitakufa kwa sababu ya wapendwa hao.
Why did Jesus decide to die?
Kwa nini Yesu akaamua kufa?
The reason is this:
Sababu ndiyo hii,
so that whoever believes in him.
na ili yeyote amwaminie na amwaminie yeye.
Now, I want to show you something here.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa.
The Bible does not say that if pastor believes in Jesus, he will not perish.
Biblia haisemi haisemi ikiwa mchungaji atamwamini Yesu hatapotea.
The Bible does not say that if a drunkard believes in Jesus, will not perish.
Biblia haisemi ya kwamba ikiwa mlevi akimwamini Yesu hatapotea.
The Bible doesn't have specifications.
Biblia haina haina specific.
The Bible has given us a direct way.
Biblia imesema imetupa wote.
The Bible has said that whoever, ukuwe mchawi, ukuwe mwizi, ukuwe muuaji, whoever,
Biblia imesema yeyote, be a witch, you be a thief, you be a killer, yeyote,
tell your neighbor yeyote.
Yeyote.
Kwa Kikuyu
Mundu o wothe, mundu o wothe,
ati
Mundu o wothe.
Mundu wowote.
O wothe.
O wothe.
Hallelujah.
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 Mtu yeyote.
Mundu o wothe.
Yes. Mtu yeyote.
Mundu o wothe.
Oh, hey, hey. Yes, oh, hiyo ingine.
O Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus died so that anyone, anybody who believes in him may not perish
Yesu akafa na ili yeyote, mtu yeyote atakayemwaminia asije akangamia,
but have everlasting life.
lakini awe na uzima wa milele.
This is the verse that you just read and pass by without understanding that God, after Adam sinned in the Garden of Eden, Hallelujah.
Huu ndio mstari ambao tumesoma na tunaupita tu bila ya kujua maana ya kwamba Mungu baada ya Adamu kufanya dhambi katika shamba la Edeni. Hallelujah.
Jesus acted as a reconciliation to God, to God,
Yesu akafanya kama mtu wa kurejesha, akafanya mtu wa kupatanisha,
reconciling us to God.
akatupatanisha sisi na Mungu.
Thank you.
Hallelujah.
After Adam sinned and caused separation
Baada ya Adamu amefanya dhambi na akafanya kuwe na matengano kati yetu na Mungu.
between us and God. And Jesus, now Jesus,
Na Yesu, sasa Yesu,
Jesus.
For example, Jesus is here.
Sasa Yesu yuko hapa.
Now he's acting as a reconciliation.
Sasa anakaa kama mapatanisho.
This is God
Huyu ndiye Mungu na huyu ni Yesu.
and this is Jesus. And here we are human beings.
Na sasa wanadamu wako pale.
Sisi na vituko zetu na moshene na masengenyo na chuki, we are there.
Sisi na vituko vyetu na moshene na muhahe Tuko pale.
Hallelujah.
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 Remember before then, in heaven, there was a meeting.
Kumbuka kwamba kabla hiyo mbinguni kulikuwa na mkutano.
Hallelujah.
Hallelujah.
A meeting of the angels and Jesus and everybody was present.
Mkutano wa malaika na Yesu na wote walikuwemo.
And the Father who created us, who loves us, Hallelujah.
Na Baba aliyetuumba, aliyetuleta, Hallelujah, Akauliza swali moja.
asked one question. Just one.
Moja.
Who will I send?
Ni nani nitakayemtuma? Aha.
Who will I send to go and save
Ni nani nitakayemtuma Odhi aende akaniokolee wale wanadamu?
human beings? Hallelujah.
Hallelujah.
There was a meeting.
Maandiko yanasema kulikuwa na mkutano.
Tell your neighbor a meeting.
Kukawa na mkutano.
Mkutano kwa Kikuyu ni gani?
Mushamanio.
Bas. Kwena mushemanio.
Kugekea na mushamanio.
Bas. Hallelujah. Sasa hiyo msemanio, there was God, Jesus, angels, mbinguni.
Hiyo mkutano kukawa na Mungu, Yesu, malaika, The heavens.
That msemanio was there.
Kukawa na mkutano wa the host of heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then God asked one question.
Na Yesu Mungu akauliza swali moja.
Who will I send to the human beings to save them from masengenyo, from the chuki, from every kind of sin?
Ni nani nitakayetuma kwa mwanadamu aende akawaokoe kutoka kwa masengenyo, kutoka kwa chuki, kutoka kwa kila aina ya dhambi.
Hallelujah.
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 Malaika unajua walifanya nini?
What did the angels do?
Malaika walifanya nini?
What did the angels do?
Waliinama hivi, wakajifanya hakuna kitu imeulizwa.
They just bow. And they pretended as if there's nothing have been asked.
Maserafi kuja, unakaa kama maserafi kuja. Kuja hivyo tu. Hallelujah.
Hallelujah.
Walifanya nini?
What did they do?
Ni kama hakuna kitu imeendelea.
They assumed that nothing have happened.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wazee 24.
The 24 elders.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa hawa ni 12, hawa ni 12.
They are 12 and 12.
Walifanya nini?
What did they do?
Ni kama hakuna kitu imeendelea.
They assumed nothing have done.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Baba ameuliza swali.
And the Father have asked the question.
Hallelujah.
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 Ask that question to them.
Who shall I send that you may save humankind?
Wait, stand up, stand up again. I ask the question, then see what will happen.
Who shall I send to save mankind?
That is what happened.
Hiyo ndio waliofanya.
Hallelujah.
Hallelujah. Maintain.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is what they did.
Hiyo ndio waliofanya.
And they did not lift up their head.
Na hawakuinua vichwa vyao.
Nobody responded in heaven.
Hakuna aliyejibu.
Everybody was silent.
Wote wakanyamaa.
Nobody was willing.
Hakuna aliyekuwa tayari.
Because what was going to happen?
Kwa sababu kilichokuwa kikifanyika ni kifo.
It was death. Hallelujah.
Hallelujah.
It was death.
Ni kifo.
Unaenda unatuma ukufe. Ni kama kutuma wapi? Haiti.
You are being sent in Haiti.
Ama unatuma wapi?
Or maybe you are sent to Kismayu.
Exactly. Hallelujah.
Hallelujah.
Unatuma Kismayu.
You are being sent to Kismayu.
Unatuma Haiti.
You are sent to Haiti.
Unaambiwa pale ama unatuma West Pokot. Yeah.
Or West Pokot.
This is the correct. Hallelujah.
Yes, West Pokot.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before Kainuk.
Before Kainuk, there is a forest.
Kuna msitu hapo. Unaambiwa watumishi wanataka kwenda Kalokol.
You are told people want to go to Kalokol.
Na kwa hivyo go and clear the way.
You njia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Then you'll find some two gigantic.
Men,
Unapata watu wa misuli wanataka kukuua.
they want to kill you. Hallelujah. And they're saying if they kill you, missioners will pass well.
Haleluya! Wanasema wakikuua mambo yataenda vizuri, utakubali?
Will you accept? Hallelujah. So when God asks a question, when God asks a question, who will I send?
Haleluya! Sasa Mungu alipouliza swali, Mungu alipouliza swali, ni nani nitatuma?
Everybody bow.
Kila mtu akainama, hakuna aliyejibu, hakuna angesema ndio.
Nobody could answer. Nobody could say yes, sir. What did they do?
Walifanya nini?
They bowed
Wote wakainama
until
hadi
a silence came.
kisha kukawa na kimya.
Then one voice.
Sasa sauti moja, sema sauti moja, sauti moja, one voice,
Say one voice. One voice. One voice. From Jesus.
Kutoka kwa Yesu.
One voice.
Sauti moja kutoka kwa Yesu.
From Jesus. What did Jesus say?
Yesu akasema nini?
I will go.
I will go. Clap for Jesus.
Mimi nitaenda.
Amen.
Mshangilie Yesu.
Somebody celebrate Jesus.
Na mtu amshangilie Yesu.
Hey.
Unaona vile wazee 24 wanapiga makofi na maserafi after they heard the voice.
You see how the 24 elders are happy and the seraphim are very happy. Baada ya kusikia sauti,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
And Jesus came.
Na Yesu akaja,
Amen.
And Jesus came.
na Yesu
Hallelujah.
And Jesus came.
akaja, na Yesu akaja.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When Jesus came, he decided that I will die for these people.
Wakati Yesu alikuja, akaamua kwamba nitakufa kwa sababu ya watu
Yes.
That's why the Bible says, for God so loved the world that he gave
hawa. Na ndiposa Biblia yasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa
He came.
his only son, Jesus Christ.
mwanawe wa pekee Yesu Kristo, haleluya, aje afe, aje afe, na ili watu wa Mau watakaomwamini, ikichagua kumwamini, ukichagua
Hallelujah. To go and die. To go and die. So that people of Mau that believes in him, if you choose to believe in him, if you choose to believe in him, you will not
Hallelujah.
kumwamini,
perish.
Amen.
hautapotea,
You will not perish.
Yes.
hautapotea,
You will not perish.
Amen.
hautapotea.
Hallelujah.
Haleluya!
What will happen to you?
Lakini utafanyikiwa nini?
You will have everlasting life.
Amen.
Utapata uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. I brought the message of love.
Nalileta ujumbe wa upendo ya kwamba pengine wajiuliza, nikipokea Yesu, nikimfuata Yesu, ni nini nitakachopokea?
Maybe you are asking, when I receive Jesus, when I follow Jesus, what will I receive? Hallelujah.
Haleluya!
When I come to Jesus,
Nikikuja kwa Yesu, je, nitapokea nini?
what will I receive? Hallelujah.
Haleluya!
I've come to promise you, according to John 3:16, you want to receive everlasting life.
Nimekuja kukuahidi kulingana na Yohana 16 ya kwamba utapokea uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele.
Everlasting life. Everlasting life. Everlasting life. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
haleluya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
People of Mau, I've just brought one thing.
Wapendwa wa Mau, nimeleta neno moja, pendo la Yesu.
The love of God. Hallelujah.
Haleluya.
Mtumishi, read for me.
Mtumishi, nisomee Wakorintho wa pili 5 na mstari wa 17.
2 Corinthians chapter 5 and verse 17. I want to show you something.
Nataka nikuonyeshe jambo kidogo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 and verse 17.
Wakorintho wa pili mstari wa 5 kuanzia 17.
People of Mau, I want to show you something.
Wapendwa wa Mau, napenda nionyeshe kitu, kitu cha maana sana, kitu ambacho ni kitamu, kitu cha maana, kitu ambayo ni kizuri.
Something very technical. Something very sweet. Something very important. Something very flamboyant. Something phantasmagorious.
Hallelujah.
Yes, flabbergasted. Oh yeah.
Exactly. Add me more.
Yeah.
Tumishi, add me more.
Something sweet.
Hello, hello. Yani something good.
I want that tough word.
Something super colossus.
Aha! Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah.
That is what I brought for you.
Hicho ndicho nilichowaletea,
Amen.
Something that you've never experienced.
Amen.
kitu ambacho haujaipata, hautajua tena, kitu cha aina yake tu.
Something that you've never known. Something of its own kind. Read for us, Mtumishi.
Soma mtumishi.
Therefore, if any man be in Christ,
Watu wa Mau,
Yes.
Wapendwa wa Mau, kuna kitu ambacho hamjasikia.
there is something you are not getting. I want to tell you, according to 2 Corinthians chapter 5 and verse 17, and therefore,
Nataka niwaambieni, kulingana na Wakorintho wa pili 5:17, na hivyo basi,
kwa Kikuyu.
na leo ule
Na kũrĩ ũguo rĩ,
Nilikuwa najua tu umenipanga. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
And therefore, bas.
Na kũrĩ ũguo rĩ, hey, haleluya.
Hallelujah. And therefore, hii nataka useme kwa Kikuyu verse yote.
Na hivyo basi, Okay.
And therefore,
Na kũrĩ ũguo rĩ,
If Tumishi sema if.
Oh, if.
Okay.
Kũngĩkorwo.
Bas. Thank you kama.
He is a new creature.
Ameruka.
Mtumishi umeruka.
Okay. Therefore, if any man be in Christ,
Yes.
Koguo kũngĩkorwo mũndũ o wothe e thĩinĩ wa Jesu,
he is a new creature.
We nĩ kĩũmbe kĩerũ.
Old things are passed away.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja mtumishi aconfirm kama ni ukweli. Aha. Haya, endelea. Be in Christ.
All things are passed away.
Maũndũ marĩa ma tene rĩu nĩ mahĩtũku.
Iko sawa? Ehe.
Behold, all things are become new.
Na rĩu rĩ, Maũndũ mothe nĩ matuĩkĩte merũ.
Ngoja. Behold, behold. Behold iko aje? Amesema leo ule. Hiyo naishuku sana.
Hallelujah, hallelujah.
Mtumishi, nipe behold bwana.
Mtumishi,
Kwa Kikuyu.
Behold.
Sikiliza na Kikuyu sasa.
Ehe.
Haya.
Ehe.
Nĩ ũndũ ũcio,
Nĩ ũndũ ũcio,
mũndũ o wothe angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ,
Ehe.
nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ.
Ehe.
Maũndũ ma tene nĩ mathirĩte, nĩ mokĩte mangĩ merũ.
Hallelujah.
Ehe.
Okay.
Okay. Mogite
Nĩ mokĩte mangĩ merũ.
Mokite mangĩ merũ.
Yamekuja mengine mapya.
Yani the old is gone.
Ya kale yamepita.
The new has come.
Mtumishi hujashika. Mogite. Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wa Mau.
Watu wa Mau.
We are simply saying that if any man be in Christ, behold, he is a new creature.
Tunasema ya kwamba ikiwa mtu hayuko ndani ya Yesu, tazama, Yeye ni kiumbe kipya.
And the old is gone.
Ya kale yamepita.
And the new has come.
Na mapya yeyote.
Huenda kazi yako ilikuwa ni kulewa na unashindwa.
It may be your work was And you're wondering, And with my drunkenness, how will I receive Jesus?
Mimi na ulevi wangu nitapokeaje Yesu? Mimi na hii mshene, what will I do?
With this How nitafanya nini?
Jesus forgive me.
Yesu atanisamehe.
Mimi na hii inaitwaje hii?
Nini? Irisi.
Hii yenye mnaweka hapa iwa protect.
Irisi.
Semeni juu mnaijua. Kama uko nayo hii inakutunza inaitwaje? Shosho alikupea.
Shosho nĩ akũheire.
Irisi.
Irisi. Ĩtagwo atĩa?
Irisi bwana.
Ma nĩ mĩthaiga kana nĩ kĩĩ?
Irisi.
Eh? Mĩthaiga ĩ? Nĩ mathitũ.
Haleluya.
Gĩthitũ.
Mtumishi useme eh? Shosho?
Cũcũ agĩkũhe gĩthitũ. Agĩkũha gĩthitũ agĩkũgitagĩre.
Thito ciake.
Gĩthitũ kihirisi. Kikitu kishindwe.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama umejifunga hiyo.
Angĩkorwo nĩwe Jesu arauga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe e thĩinĩ wa Jesu, tarorĩria, nĩ kĩũmbe kĩerũ.
Yesu anasema, if any man be in Christ, behold, is a new creature. Irisi is gone.
Mairisi mathitũ mathiru.
Salvation has come.
Na wokovu umekuja.
Hallelujah.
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 If any man be in Christ, behold, uchawi is gone.
Kama mtu yuko ndani ya Yesu, tazama, witchcraft Imeenda.
Salvation.
Wokovu. Wow.
Hallelujah.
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 If any man be in Christ, behold, ulevi.
Kama mtu yu ndani ya Yesu, tazama, Drunkenness. Chang'aa.
Hallelujah.
Eh,
Behold, drunkenness is gone and salvation has come.
tazama, ulevi umepita na wokovu Umekuja.
Drunkenness bado hujanipea.
Urefi.
Eh. Hallelujah.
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 Watu wa Mau, mnashangaa.
Andũ a Mau, Nĩ mũramaka.
Mimi na hii pombe.
Niĩ na njohi ĩno rĩ, Na honoke rĩ, Niĩ na mpango wa kando rĩ, Alafu honoke rĩ, Ngũmũtigĩra ũ?
Niokoke. Mimi na mpango wa kando. Alafu niokoke. Nitaachia nani? Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is saying, if any man, if any man, if any man, if any man, be in Christ, Hallelujah.
Jesu arauga atĩrĩrĩ, kama mtu yeyote, kama mtu yeyote, kama mtu yeyote, kama mtu yeyote yu ndani ya Yesu. Hallelujah.
If any man, Sikuja tuambie hawa.
Kama mtu yeyote. Oh yes.
Mau kuja.
If any man, Hallelujah.
Kama mtu yeyote. Hallelujah.
Watu wa Mau, I've come to tell you.
Watu wa Mau, Nimekuja kuambia.
The Bible says, if any man, if any man, if any man, jinsi ulivyo, you are in Christ, you are a new creature, and the old is gone, and the new has come.
Biblia inasema kama mtu yeyote, kama mtu yeyote, kama mtu yeyote, uliotayo, okorwo Yesu, wewe ni kiumbe kipya, na ya kale yameisha, Na mambo mapya yamekuja.
Hallelujah.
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 I've come to talk to you.
Nimekuja niwaongelesheni.
The Bible says that Jesus loved you and he died for your sins.
Biblia inasema Yesu anakupenda na akakufia dhambi zako.
And behold, now that you will be in Christ today, the old will and the new will become.
Tazama, sasa ukiwa ndani ya Yesu, ya kale yatapita na mapya yatakuja.
Hallelujah. Are you ready to receive Jesus?
Hallelujah. Wewe ungependa kupokea huyu Yesu ambaye anafanya mambo yote ya kale yaende na anafanya mengine mapya?
Are you ready to receive Jesus?
Wewe unaweza penda kupokea Yesu that he may take away the old
Akuondolee ya kale, akuwekee mapya.
and give you the new life.
Are you ready?
Wewe uko tayari?
Bado anauliza.
You are thinking.
Are you ready?
Uko tayari? Hallelujah. Hallelujah.
Yes. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. He is ready. Let me confirm from his friend. Are you ready? Ah, very good. The friend is Mtumishi Mike Joe. They are very ripe. Hallelujah. Very ready.
Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, yes, oh, yes, oh, yes.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that if any man, if any man, any man, any man be in Christ,
Hallelujah.
Ndani ya Yesu.
mambo ya kale yanaisha, unasamehewa, alafu unapewa upya.
The old is gone. You are forgiven and then you are given a new life.
You become a new creature.
Unakuwa kiumbe kipya.
Hallelujah.
Hallelujah. Hey, amen.
Amen. Kwa Kijaluo inasema
In Luo,
hallelujah. Kwa Kijaluo inasemaje mtumishi? And therefore, umesahau tulikuwa mahali kang'ata ng'ata. Yeah. Ako wapi Cynthia? Cynthia kuja. Kuna Mjaluo hapa Mau anataka kuelewa Kijaluo vizuri. Nisaidie hiyo microphone.
Aha, aha, aha.
Therefore if anyone, kuja, kuja mtumishi hapa tu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
And therefore, ay, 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 ay.
Tokoro.
There is something there.
Tokoro.
Oh, you want to live, but you need salvation.
Oh,
Ah, that is what brought us here.
that one is immediate.
Ngoja tokoro, ngoja tokoro.
Hallelujah.
Tokoro.
Ritmatin. Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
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 Hey.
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 This man
Huyu mtu. Huyu mtu anataka kuwa kiumbe kipya.
wanna be a new creature. Na ulevi unasamehewa.
And drunkenness, you be forgiven.
Alafu unapewa maisha mapya.
And then you're given a new life.
Today, today and now, just give him my microphone.
Siku ya leo. Siku ya leo na saa hii. Mtumishi mpe microphone.
Because the Bible says if you confess, yani ni waziwazi mbele ya watu.
Maana Biblia inasema kukiri is very open before all.
If you confess, and I tell you people of Mau, watch this man.
Ukikiri. Napenda niwaambie wapendwa wa Mau, angalieni mtu huyu.
You wanna be saying somebody somewhere, ati huyo ni mlevi tu.
Utakuwa ukinena habari ya mtu fulani that he's a drunkard.
I tell you, watch him.
Na nilikwambieni, muangalieni, muangalie.
Watch him. Next year time like this, next year time like this, you will not wonder, yani utashangaa.
Mwaka ujao wakati kama huu, mwaka ujao wakati kama huu, you be marveled about him.
You wanna be amazed what God is going to do in this man.
Utashangaa kile ambacho Mungu atafanya kwa mtu huyu.
Mark the date.
Wewe, the 10 10th of April 2026.
Tarehe 10 April 2026. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. We will be celebrating because this man atakuwa amekuwa established.
Hallelujah. Tutashangilia maana huyu mtu will be established.
Hallelujah. He will be an usher in the church.
Amen. Atakuwa ni usher kanisani.
Somebody celebrate Jesus.
Mtu ampigie Bwana makofi.
Hallelujah. Ndugu yangu, ndugu yangu, unaitwa nani?
Hallelujah. Hallelujah. Samuel.
Unaitwa nani?
Samuel Mwebi.
Samuel Mwebi.
Samuel Mwebi, unataka kuokoka?
Nimeshinda hapa pale nyuma yako.
Samuel Mwebi, unataka kuokoka?
Wacha mambo ya kuongea.
Haya, rudia haya maneno nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, niko mbele zako, na mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Nakiri wewe ni Bwana, ulikufa ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu.
Nakiri wewe ni Bwana, ulikufa ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu.
Niokoe Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, unitawale na unisaidie.
Niokoe Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, unitawale na unisaidie.
Nakataa shetani na kazi zake na mambo yake yote, kwa jina la Yesu.
Nakataa shetani na kazi zake na mambo yake yote.
Sema, kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini.
Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini.
Amen. Let's pray for this man.
Amen.
Father, in Jesus' mighty name, Lord, I glorify your name.
Baba, katika jina la Yesu, Bwana naishukuru jina lako.
You send us here just because of this man.
Ulitutuma hapa kwa sababu ya mtu huyu.
Father, how happy it is in heaven, the celebration of one soul.
Baba, ni kwa furaha gani ambayo iko mbinguni, furaha iliyo katika nafsi moja, nasi tunashangilia maana umeinua huyu mtu, na tunatangaza ya kwamba in the whole of Mau we admit that Jesus saves.
We celebrate to Jesus because you've saved this man. And I decree and declare that Mau mzima itatambua Yesu anaokoa. Jesus, thank you for saving him.
Asante Yesu kwa kumuokoa.
Live in him, Father.
Bwana muamini,
Jidhihirishe ndani yake.
reveal yourself in him.
I break every power of the enemy operating in you.
Navunja kila madhabahu ya yule adui nafanya kazi ndani yake.
Be free from drunkenness.
Uwe huru kutoka kwa pepo ya pombe, kutoka kwa kila dhambi.
Be free from all kind of sin. I break every yoke in Jesus' name.
Navunja kila nira katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Na mtu amshangilia Yesu.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Tukiwa tu kwa hiyo mood.
If you are still in that mood, pengine kuna mwingine.
Maybe there is another one. Kuna mwingine anasema anataka kuokoka.
You feel you wanna be receive Jesus.
Anataka kufanyika kiumbe kipya.
You wanna be made a new creation.
Unataka kufutwa mambo ya zamani, ufanywe upya.
You wanna be made a new creation. You want to be new.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just lift up your hand if you want to receive Jesus.
Beba tu mkono wako. You wanna receive Jesus.
Hallelujah.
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 If you want to receive Jesus, kama unataka kuokoka, inua mkono wako juu.
Kama unataka kupokea Yesu, you wanna receive Jesus, carry up your hand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nitakuombea mahali ulipo, utaokoka na utaanza ukurasa mpya wa maisha.
We shall pray from where you are. You shall receive Jesus and you start a new life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody somewhere.
Hallelujah.
Somebody somewhere.
Mtu pahali fulani na mtu, maandiko yanasema ikiwa mtu yu ndani ya Yesu, sasa tazama, amekuwa kiumbe kipya.
Somebody somewhere. The Bible says that if anyone be in Christ, behold, he is a new creature. If anyone, ay, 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 ay.
Kama yeyote kang'ata ng'ata.
Hakuna kitu inanipea raha
There's nothing that give me joy
than preaching Jesus.
kama kumhubiri Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Jesus
Yesu
is saying.